Sasa tusimbetray Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kubwa aliyoifanya katika historia ya nchi hii, alafu sisi ndani kwenye mambo ya kitaalam sasa ambayo yeye sasa hawezi kuja kule, sasa sisi tukageuka sasa tunawaficha watu wasiowajibika, wanatuibia dawa tunawaangalia, wanaiba reagents tunawaangalia, wana majibu ya hovyo tunawaangalia. Ndio mambo yanayolalamikiwa. Sasa kwani mimi ni mambo yangu? Alafu sisi wenyewe kwa sababu tuna kadi za bima sasa tunaziweka mfukoni tukiugua au tuna kesh, tunakwenda kwenye vituo bora zaidi, tunawaacha masikini huku kwa sababu hawajui waende wapi sasa. Alafu tunasema tumewasogezea huduma. Huko tutadanganyana, data zitatusuta. Zahanati fulani ziko hapa, sizitaji, wao wanapelekewa dawa. Narudi hapo hapo, sisi tunataka kudhibiti mianya ya upotevu wa dawa, ndio tuidhibiti sasa. Je, tunaelewa? Wapelekewa dawa za aina mbali na vifaa vyote, lakini pale wateja wala dawa endi. Watumishi ikifika saa 8 wamefunga, wameondoka. Wateja na wenyewe waliingia saa 3 kwa sababu mtumishi naye aliingia saa 3 kazini. Ilipofika saa 8 wateja wameondoka kwa sababu ilikuwa kidogo, na mtumishi naye ameondoka, amefunga, ameenda kulala mjini. Alafu mfamasia hujiulizi, hivi yule nilimpelekea mie oxytocin, kwani amejifungua ngapi? Hajui. DMO hajui, DRCHCO hajui, mtu wa maabara hajui, gozi nilipeleka pale na fluid nilipeleka pale, retirement zake ziko wapi? Aise, unakaa pale kwenye meza ya audit ya mwezi, wewe nilikupa hivi vitu kabla sijakupa tena retire nilivyokupa, wateja wako wapi? Hata hivyo hatuvifanyi. Matokeo yake pale hatujuagi mpaka leo oxytocin alizalishiwaga nani, Ringer lactate alitumiaga nani, hatujui hizo kanyula alichomewagwa nani, pamba alitumiaga nani. Kilichotokea kwenye huo mfumo niliosema hapa, walipoambiwa sasa nyinyi tunawahamisha, tunawapeleka Regional Referral Hospital kwa sababu hapa nyinyi si hamna wateja na ni midwife. Ha. Baada ya mwezi mmoja kila mtu alikuwa amezalisha watu 10.